Shinda shilingi 1,500,000 kwenye mashindano. Ehe, tunaona wenyewe wamejipata jamani.
Yechu yechu.
Ehe, tunaweza tukasogeza mic, mpatie mmoja hapo. Simple.
Tunasubiri wapande.
Ehe. So hawa walikuwa ni washindi wa kwanza.
Janije na mimi juu huku. Huwezi jua naweza nikapata lolote.
Lolote linaweza likatokea eti. Wanaitwa Wanyabi Dancer.
Haya bana. Ndugu zangu mua huu hapa.
Ehe, tusogee mbele, tusogezeni, tusogee kwa ambao. Okay, Wanyabi Dancer, mambo vipi?
Poa poa.
Tuko vizuri.
Yes, ko fresh.
Hongereni sana kwa ushindi wa msimu wa kwanza mwaka jana 2023 kupitia Cheza Mania.
Asante sana. Shukrani sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Movement ziko vipi so far? Movement ya kitu ambacho mmeendelea kukifanya tangia ushindi wenu mpaka leo tuko hapa kuzindua, tumezindua Cheza Mania msimu wa pili.
Kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mahali hapa na kwa kuendelea na hafla hii, lakini pia heshima kubwa kwa wakubwa zetu mliopo mbele yetu. Mwenyezi Mungu awafungulieni mafanikio, mkafanikiwe zaidi ya hapo mlipo.
Amina, amina, amina.
Tumejifunza vitu vingi kupitia nyinyi, tumejifunza vitu vingi kupitia watu wengine pembeni waliopo juu yenu.
Nice.
Lakini niseme sisi tumefanya vitu vingi au vichache kwa wakati ambao tumeshinda shindano la The Spark Cheza Mania ya 2023, si ndio?
Oh yeah.
Pia tuna changamoto nyingi nyingi za kidunia zinazoendelea. Nadhani kila mmoja katika kujitafuta anafahamu.
Sahihi kabisa. Changamoto hazikosekani.
Yeah. Lakini nisema kwamba bado tunaendelea kupambana. Chachu yetu kubwa ni kufika zaidi ya hapa tulipo, tukaoneshe kwamba na sisi tumetoka wapi, hatimaye tumepata kitu gani katika hustling yetu.
Oh yeah.
Hii ni familia yangu, ni wapendwa wangu au vipendwa vyetu.
Nice. Oh yeah.
Lakini pia mimi niseme tunapambana na tumefanya challenge tofauti tofauti za wasanii tofauti tofauti baada ya kujipata katika shindano hili. Siwezi sema kwamba tulishinda pesa tuliifanyia kitu gani au nini.
Nilikuwa nakuja huko, unajua pesa kidogo. Nilikuwa nasema ehe, baada ya 1,500,000 tulifanyia nini?
Yeah. Kwa hiyo hiyo itabaki kuwa siri yetu sisi, kwa sababu sisi ndo tunajua mangapi tunayoyapitia.
Uh-huh.
Lakini pia watu wanaona tunachokifanya ni kikubwa zaidi ya vile wanavyofikiria. Lakini pia tuna ahadi nyingi za watu hawazitimizi. Hichi ni kitu kwanza kinatuma sisi nafsi sana. Na nimesimama hapa baada ya kupata nafasi hii, ni bora niwe muwazi kuliko kuyaficha. Sanaa ina mambo mengi, sanaa ina chuki ndani yake kwa wanaofahamiana na tusiofahamiana. Nadhani hii tunaelewana. Mimi nipende tu kwanza kusema sisi tunamshukuru sana Fatma Sauti kutokana na anavyotulea. Yule ni baba yetu, pia anajua nini tunachokifanya.
Yes.
Lakini pia hatujaishia hapa. Tunahitaji kuona walimu wetu waliopo mbele yetu nao wawe na chachu na vijana wengine tofauti tofauti, wamemiliki vijana tofauti tofauti. Lakini kuna watu hapa wanaamini kuwa kwamba sisi kuna mtu anayetumiliki ana nini. No, sisi tunajitegemea. Na kama hatuonekani basi huenda nafasi yetu haijafika hatimaye kwamba Mwenyezi Mungu akaonesha kwamba na hao wamefikia hapa. Bado tunaendelea kuhitaji sapoti, si kwenu, si kwa ndugu jamaa na marafiki mlokuja hapa.
Yes.
Yeah.
Asante, wanaitwa Wanyabi Dancers na walikuwa ni washindi mwaka jana kupitia mashindano ya Cheza Mania. Hongereni kwa movement na tuendelee ku keep up, si ndio?
Mimi sijamaliza Lolo.
Ehe.
Kwa sababu unajua wakati hao wana dansi wanashindana na kushinda, Mavoko hakuwa judges. Lakini leo ni teacher hapa mbele, au vipi bana? Sio mbaya, najua time yao ya kuzungumza ipo, lakini pia teacher zetu wako hapa, wanaweza kuzungumza chochote ambacho hawa jamaa kitawaendeleza kwenye kile ambacho wanajivunia kwenye ushindi, au vipi?
Ehe. Kuwatia nguvu kwenye wanachokifanya, si ndio?
Kama wanavyosema Brother Simple, mzee akuwepo na madam pia ukuwepo, si ndio Nyigo? Mimi niliwaona ni watu wana uwezo mkubwa sana sana, lakini kuna kitu ambacho watu wengi walikuwa wakifahamu, tumeweza kukifahamu pia leo hapa. Sisi tukajua nyinyi mko under label ya pale Masauti, hatukujua kama mnaruhusiwa kufanya kazi sehemu nyingine. Ukimwangalia Angel, ukiniangalia mimi, jinsi ambavyo tunaishi na ndugu zetu, ni watu ambao tunajikusanya sana, tunapeana sana nafasi, si ndio?
Oh yeah.
So nyinyi why mnajificha? Kwa kama mnajificha, Obo unajua kila kitu, au sio? Why mnajificha, au sio bwana?
Sahihi kabisa.
Hii kazi ni ya kwetu sote, na ndio maana umeona hata Lolo ameweza kutuheshimu na Clouds pia kutuheshimisha. Brother Simple pia ni dancer. Hivi vitu kwa nini wasingeweka wasanii? Kwa nini wasingeweka vitu vingine? Viko vitu vingi, lakini leo iko dance na bado wameona inahitajika tena mwaka huu iendelee, si ndio wanangu?
Yeah. Yeah, Cheza Mania 2024 baby.
So yes, kwa hiyo ni jambo moja tu kwamba msijifiche, msiogope watu. Dance ya zamani na sasa hivi ni tofauti. Sisi ndugu zenu tunawapokea hata mje asubuhi getini, isiwe kwangu iwe kwa Angel, muda wote, au sio wanangu? Kikubwa tu nidhamu na kujua kwa pamoja tunachoendeleza kukifanya ni kipi. Angel, sikudanganye dadangu, uwezo wanao mkubwa sana, wanajua kucheza. Yeah.
Asante kwa Wanyabi Dancers. Nafikiri baadaye pia tutakuwa na performance baada ya kusikiliza walimu ambacho wametuandalia leo. Tukapumzike alafu baadaye tutaperform, si ndio?
Lolo bado tulia tulia mdogo wangu.
Bado. Okay.
Mi si, labda niongelee malalamiko labda mlioyaongelea. Unajua nowadays kuna talent nyingi sana, kuna vijana wengi sana. Namjua mmoja I think nishamuona sehemu nyingi nyingi, yes. Hata I think somewhere hata kwenye classes zangu pia nahisi ashaikuja. So ukiona mtu fulani ya kutafuti sio kwamba hujaonekana, wewe mwenyewe hujajionyesha. Na siku hizi uzuri wa siku hizi kwamba kuna platform ambazo zinatusaidia sisi kufanya tuonekane na kupata fursa nyingi mbalimbali. Kama mimi hapa fursa nyingi nazipata kwa sababu nilikuwa na post kila siku, na post. Sina simu, sina nini, na post. Hapo ndo nilipokuwa napata fursa. Namshukuru mlipata fursa ya kuonekana mkashinda mashindano. Wengi watu waga tuna lala, tukishashinda tunaridhika, tunaona okay, kazi zitakuja mbele yetu, lakini muhimu ni kuendelea kuput effort ile ile, kama ni mazoezi, kama ni kushoot, kama ni kufanya nini. Mimi nikipata kazi siwezi kumtafuta mtu ambaye sijamuona. Lazima nimtafute mtu ambaye namjua na uwezo wake na ujua, lazima nimpe kazi. So kikubwa ni kutokata tamaa, kuendelea ku put your work out there. Sijui kama umeelewa.
Sahihi kabisa.
Yaani endelea kujionyesha huko mbele.
Yeah. Nice, nice. Shout out kwako Madam Angel Nyigu.
Lolo, mimi naomba wanangu wacheze kidogo tu wanionyeshe kwa sababu sikuwepo.
Kwako.
Kidogo tu, kidogo tu.
Okay. Ili ukizungumza uwe na fact.
Hata nisipozungumza roho yangu italizika.
Asante. Wakati tunaweka mazingira sawa kwa ajili ya kuzungumza na walimu wetu, ni kitu gani ambacho wametuandalia leo kwenye darasa, kile ambacho kilikuwa kipo inbox darasa, tutaenda kukijua muda sio mrefu.
Oya, ni shy baba.
Oh yeah! Shout out kwa Wanyabi Dancers.
Hivi hivi Lolo.
Ehe.
Hivi kwa mfano dancers wote Tanzania nzima wakaamua sasa sisi sasa hivi tunachezea gospel tu.
Ehe.
Itakuwaje?
Ujama ni mwingi tu. Simuona wanavyovunja hapa. Shout out kwa Wanyabi Dancers. Kaka yetu Mavoko ulikuwa unataka kuona. Teacher Mavoko vipi? Simple tunaweza tukawapasia mic walimu wetu kwa ajili ya kuanzisha mjadala rasmi sasa. Washindi wanabidi wafanye sasa hivi. Sio watu wakipata darasa ndo burudani iendelee. Ehe. Simple to pass mic, to pass mic. Hao ni washindi wa kwanza wa Cheza Mania kwa mwaka 2023.
Yeah, of course now pia.
Aha, washindi wa pili wanafahamika kama Tatanisha Crew.
Yep.
Washindi wa tatu wanafahamika kama Brotherhood, wote wako hapa. Kwa burudani itaendelea, lakini pia nimepata taarifa kwamba makundi yapo mengi.
Unyama ni mwingi sana. Yep.
Hii ni siku yenu leo, si ndio? Kwa nafasi wote tutapata, lakini pia kuna wasanii ambao hawajapata nafasi ya kuperform. Burudani zitaendelea, lakini kile ambacho tulikuwa tunasema ni darasa. Kwa nini The Spark mlikuwa mnasema mnazindua new class? Ndo hiki ambacho kinaenda kutokea muda huu. Lazima tujifunze, na kujifunza lazima uingie darasani, na ukiingia darasani lazima uwe na mwalimu, si ndio? Kwa mwalimu wetu ni Angel Nyigu.
Yeah.
Shout out pia kwa Rich Mavoko pamoja na Chino ambao wako mbele yetu.
Yes.
Niwakaribishe rasmi sasa.
Oh yeah, of course mi pia nawapongeza maticha wetu kwa kile ambacho wamekizungumza kwa washindi wa kwanza, kwa sababu ni vitu ambavyo hata wao wenyewe washindi wa kwanza walikuwa hawajui kwamba hawa jamaa wanawazingatia kwa staili hiyo hapo.
Na oh yeah, sure.
So mi niwapongeze sana kwa kile ambacho wamekisema.
Okay.
Big shout out kwa John Jackson, big shout out kwa mjomba Chombo ambaye pia yuko viwanja hivi hapa.
Oh yeah.
Yeah, tunaendelea kuenjoy.
Safi. So kitu ambacho tunaenda kuingia darasani muda huu, na wewe ambaye unatutazama live kupitia Clouds TV, kwa yeyote ambao unatucheki kupitia YouTube ya Clouds Media, tunaingia darasani and of course walimu ni Chino Mavoko pamoja na Angel Nyigu. Na kubwa zaidi ambalo tunatamani kulifahamu, na kama unalifahamu basi kuna elimu fulani inabidi uifahamu kwa wale ambao wamefanikiwa kupitia ambacho wanakifanya. Kubwa zaidi ni kujua mchango wa dance kwenye ukuaji wa muziki wetu hususani kidigitali. Tumemwona Angel Nyigu akiwa akifanya hivyo kwa wasanii, kutengeneza content na nini, amekuwa akitumia platform za social media na amekuwa na anafanya, anaendelea kusupport harakati za muziki wetu. Tumeona kwa Chino mpaka sasa hivi naye ni msanii, na Rich Mavoko pia ni msanii, na naamini kama mwalimu tutaenda kujua machache kutoka kwake. Karibuni sana walimu wetu. Kwanza sofa, mnazungumza nini kuhusiana na Cheza Mania kwa ufupi kabisa, tangu tumeanza mpaka tunaenda kuingia darasani, nini cha kuzungumza, alafu tuanze na discussion. Karibuni.
Sasa kwa nianze mimi au aanze madam? Maana mwanamke ndio first the.
Yoyote tu, karibu chini. Ladies first. Karibu Madam Angel.
Kwa nini ladies first? Anyway, Cheza Mania, kwanza kabisa mi nimeisikia recently, lakini siku zote huwa natamani sana kuwa kuna activities za dancing kila siku. So baada ya kusikia hii ni platform ambayo inawafanya dancers wanapata opportunity ya kuonekana kama hivi, kukutana, kuconnect na watu wengine, ni kitu ambacho mimi kimenifurahisha sana. Nilikuwa namwambia kakaangu hapa nikasema sijawahi kusikia, lakini I wish tungekuwa tuna vitu kama hivi vingi, hata siku moja hata Red Bull Dance Battle, Dance Your Style ije Tanzania, wanaishiaga Kenya tu.
Nice. Oh yeah.
So vitu kama hivi vinatuweka on spot as dancers, na kwa kuwa nao tuna fursa ya tutafika huko, tuna fursa hiyo.
Sahihi, Cheza Mania.
So far me I'm happy kuona hii platform kwa ajili ya dancers. So yeah.
Okay, so tunaanza kwa teacher Rich Mavoko, tukamate mic, tunaanzia kwako.
Baba mwisho.
Okay, sawa. Karibu.
Mimi niseme tu jambo moja, na hii kwa niaba ya dancers pia wote, au sio bwana? Nilikuwa natamani sana msikie kwa umakini sana sana sana. Tunaelewana dancers? Tupo pamoja, si ndio? Kitu cha kwanza tujipongeze na tujiaminie sana. Nasema hivi kwa sababu Angel ni sister yetu, anaenda sehemu tofauti tofauti. Lakini mi pia nimepata bahati ya kwenda sehemu tofauti tofauti nchi za wenzetu huko.
Na jinsi ya kuangalia wenzetu ambavyo wanafanya dance yao. Kwa asilimia yangu mimi niliyoiona kwa dance za nje na sisi tuko na kiwango kikubwa sana. Yaani sana sana. Kwa sababu gani? Kuna dance mbili. Kuna dance ya kucheza kwenye clip alafu kuna performance. Sisi dance yetu tunaiunganisha hadi kwenye performance. Jinsi unavyotuona kwenye clip na tukiwa stejini ni vile vile. Wazungu wanajua hilo. People from America. Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili tofauti. Unavyomuona hata pengine labda si Ziggy au nani dansa nje anavyocheza kawaida na akiwa stejini ni vitu viwili tofauti. Lakini sisi tuna power ya kucheza katika clip zetu, katika video na tunavyokuwa stejini. Tuna power moja kubwa. Kwa hiyo huo ndio tofauti ambao unaona. Lakini pili, tujikubali na tuheshimu ambao wanaendeleza kutengeneza njia. Kwa sababu mnajua dance yetu ilikuwa chini sana.
Yeah.
Kazi yani dance ilikuwa chini sana sana. Tulikuwa tunaonekana hatuna hela, tulikuwa tunaonekana hatuna kitu chochote, hatuna impact yoyote. Au sio?
Oh yeah.
Lakini ndio watu ambao tuna kila kitu. Yaani sisi tukisema nyimbo fulani inaiti, inaiti. Tukisema nyimbo fulani haihiti, haiti. Kinachotuangusha ndio huko sasa ambapo mmeongea wanangu wa Nyabi. Tunashindwa kuaminiana. Unaona, Angel, nimkubali Angel. Mimi mwenyewe noma. Sio, unanielewa? Kumbe ukisupport kile anachokifanya Angel, faida ni kwenu wote. Au sio bwana? Au anachokifanya Thomas, faida ni kwenu wote. Matabaka haya ndo ya kutoka. Sisi binafsi tunasemaga wanamani chuki hatuna, ni kweli. Tuna appreciate kila kinachofanyika, tuna support kila kinachotakiwa kusupport, kwa sababu safari yetu ni ndefu sana na umoja ni nguvu. Na inawezekana. Ukiangalia wenzetu wanafanya vitu kwa umoja. Au unaogopa sister yangu, kwa sababu huko mimi kwingine sijaenda. Ukiangalia hata Ghana, namuona Ziggy anacheza na mwanae dance nani sijui, yani wako pamoja. Kwa hiyo unaona umoja ndio kila kitu. Na sisi kupitia hilo tunashukuru kwa nafasi ambazo pia sisi tulizozipata, ndio tumeweza kupata pia hata thamani ya kupata hii Clouds. Umeona hii investment yote imewekwa kwa ajili ya dancing.
Sahihi.
So wewe kama unakaa hapo unaona kama dance haina maana, wakati unaona investment yote na watu wote wamekusanyika kwa ajili hii, basi utakuwa kichwani mwako kidogo hauko sawa.
Kuna shida.
Yeah. Kwa me that is, I'm talking kidogo but I'm finishing now.
Okay. Okay, thank you Chino. Tunarudi kwa kaka yetu Richard Mavoko, of course ni msanii na wengi tunamfahamu, ameanza hizi harakati za muziki muda mrefu mpaka sasa hivi yupo. Naamini kwa kaka Rich, wakati tunaanza muziki madensa walikuwepo, sema kuna namna ambao walikuwa hawajapata nafasi sana kwenye upande wa digital kutokana na kasi ya mtandao ilikuwa haijakuwa kama ambavyo sasa hivi mitandao ya kijamii imekuwa.
Yeah. Yeah. Ndio.
Lakini pia sasa hivi mitandao ya kijamii imekuwa na wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni msanii ambao umepata nafasi ya kufanya na madensa kazi kwenye era mbili, kipindi mitandao ya kijamii inafanya vizuri sasa hivi na kipindi mitandao ya kijamii haifanyi vizuri. Kwa hiyo kuna experience ambayo uko nayo. Na kwa sasa hivi mitandao ya kijamii inafanya vizuri, tunaamini madensa wana mchango kwenye ukuaji wa muziki. So long as wewe ni msanii na umefanya nao kwa nyakati zote mbili, tungependa kusikia kutoka kwako. Unaamini kwenye hilo kwamba dancers wana mchango mkubwa kwenye kupush tasnia ya muziki hususan kidigitali?
Yeah. Yeah, kabisa kabisa. Hasa kwa sasa ni kweli kabisa. Ukiona hata nyimbo kubwa za wenzetu wa West kama Buga, Buga imehit kwa sababu ya challenge. Na challenge wamefanya wakina nani? Madancers. Sijui ni mfano mdogo tu unaweza kuona. Hata Dunebi, unajua Dunebi Incredible Ziggy ndo ameitisha, eh? So unajaribu kuona yani dance ya kidigitali kidogo imechange, na kama alivyosema Angel, kuna kitu amesema watu wajishoot. Akumaanisha tu akae sehemu yote wajishoot. Shoot in a creativity way, mtu akiona anapenda na unamtagi. Kitu kikubwa kuhusu hawa dancers ambao sasa hivi ambao wana hit kwa huu mchezo mpya wa kama amapiano, sisi wasanii tuzingatie sana kuwa tag, hasa ma choreograph kama Angel, Chino, Posh Kid na wengine. Hii inawasaidia hawa kupata platform nyingine kubwa zaidi, sababu mtu anatengeneza kwa akili, then usipomtagi it means umemnyima credit kwenye kazi yake. So wasanii mimi nawasihi sana, hasa wa Kitanzania, tujaribu kuthamini dance Yetu ya kibongo, hawa ndo kila kitu sasa hivi. Wakifanya hivi tu, mtu apendi wimbo lakini anapenda dancing. So ina mchango mkubwa sana kama utaiangalia kwenye way ya kibiashara. Yeah.
Shukrani, umezungumza ni kwa aina gani, so tunashukuru. Shout out kwa teacher Rich Mavoko. Tunarudi kwa Madam Angel Nyigu. Bado tunaendelea kupata darasa. Hii ndo new class ambayo tulikuwa tunazungumza. Unaweza ukawa ni dancer lakini kuna vitu bado huvijui. Kwa hiyo darasa liko hapa live kupitia Clouds TV. Tunarudi kwa Madam Angel.
Okay.
Hongera kwa kitu ambacho nakifanya kwanza.
Asante. So mi naweza nikaongea vitu vizuri. Ili naweza nikawa sio kwamba ni darasa specific kwa kukubali kwamba kwa kukubaliana na hoja. Moja, naweza nikawashauri dancers. Sasa hivi kuna mitandao ya kijamii, kuna TikTok. TikTok inatusaidia sana kupata numbers. Ukiangalia dancers wengi ambao wako on top is Africa ni kwa sababu wana numbers. Number wanazipata vipi? Ni kwa sababu wanatumia social media vizuri. Wanajua jinsi gani ya kutumia sound on TikTok, wanajua jinsi gani ya kujoin challenges. Nilipoenda Ghana nikakutana na DWP. Mmoja akitengeneza challenge, kila mtu ana support challenge ya mwingine. Haijalishi yule mwenzie alilipwa, yeye hajalipwa. Lazima usupport. So hata huyu mwingine akilipwa, akifanya challenge, watu wote wana support. So hata China walisema kwamba sisi Tanzania tuna ego sana. Mimi ninakuwa na class pale. Mtu mwingine atamlaumu, Angel anapata kazi lakini why I need? Lakini ujiulizi kwa nini sikuiti? Kwa sababu sikuoni. Kuna vijana ambao mimi nawasupport. Na wasupport niliwatoa wapi? Kwa sababu walikuja kwenye klasi yangu. Wakasema okay, let me go, ngoja niende kwa Angel nikajifunze. Wakaja wakapata opportunity, nikasema okay, wana kitu. So nikawachukua. As long as you are loyal, una heshima kama alivyosema Chino, lazima utakuwa under me ama tutakuwa tunafanya kazi pamoja. Hapo utapokuwa unajikeep close to me, nikipata kazi lazima nitakufikiria. Na kama unakuwa loyal na unafanya kazi kwa bidii, lazima nitakufikiria.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Nakuja kwenye upande wa dance imesaidia kupeleka mziki kidigitali 100% sure. Like hamna mtu ambaye anaweza sema no way, kwa sababu wasanii wengi siku hizi unakuta hata nyimbo sometimes haichezeki, lakini anakuambia I need dance moves, I need dance challenge. Unajiuliza mazee hii nyimbo nitaifanyaje? Lakini mtu tu anaamini kwamba siku hizi dance challenge inapeleka nyimbo international. Kuna msanii mmoja BET ameshinda tuzo, anaitwa Victoria Monet.
Okay.
Alitumia platform hiyo kuwashukuru dancers. I was like, wow.
Nice.
Alimshukuru choreographer. Alishinda tuzo kwa sababu ya best music video of the year, BET, few days ago. Na hiyo music video ni scene za dancing tu. So alitumia ile platform kuwashukuru dancers na kuwashauri wasanii. Kwamba dancing inasaidia sana kupeleka nyimbo kidigitali. Lazima tuwe tunawafikiria hawa dancers kwa sababu watu wengi wanatuangaliaga, dancer huyu, hata mimi mwenyewe nikienda club nacheza, hawatuchukulii kama dancing ni serious business. But now tunapeleka mziki wao kidigitali, but still mtu hakupi value.
Yeah.
So akasema kwamba mimi peke yangu siwezi kuwapatia value dancers, but sisi kama wasanii, brands, media ndo tuna jukumu la kuwapatia value dancers. Na value zenyewe zinatokea wapi? Tusiwa underpay.
Oh yeah.
Lazima tuwalipe vizuri mradi kazi zetu ziwe zinaenda viral. Mfano mwingine mdogo tu, Tyla alikuwa anakuja hapa Tanzania.
Okay.
Tyla, si ndio?
Oh, yeah, sure.
Watu walikuwa wanamuona anafanya show tips wapi wapi wapi. Lakini a simple dance move ndio ilifanya nyimbo yake iende viral.
Imempeleka, nice.
And now she's one of the biggest, anashinda Grammys akiwa na umri mdogo tu, miaka 21.
21.
Because of what? Because of dancing. So tujikubali, tutumie platform vizuri, social media vizuri, tuna chances.
Oh yeah.
Like sasa hivi tu sio kwa dancers peke yake. Mtu yeyote mwenye talent, ukiwa unatumia social media vizuri, hamna mtu yeyote atakutetelesha. You will have millions of money, I swear.
Nice. Tubaki kwako, tubaki kwako. Hongera kwa kitu ambacho unakifanya. Tubaki uko kwenye kidigitali.
Asante.
Wewe ni mmoja kati ya wadada ambao wameanza mwanzoni kabisa kupush harakati zako kupitia mitandao ya kijamii na umefanikiwa, nikupongeze.
Yeah.
Binafsi mimi naona juhudi zako, umefanikiwa kwenye hilo, lakini kufanya tu sio haitoshi.
Asante. Asante.
Yaani unaweza ukafanya lakini hauna consistency, hauna ile energy ya kuendelea ku keep up mpaka kufikisha jambo lako liwafikie watu wengi zaidi.
Yeah.
Hebu tupitishe kidogo kwenye story, Angel aliwezaje? Hiyo consistency ilitokana na nini? Nini ambacho alikiona akasema hebu nitumie hii platform, naamini mbali na kwamba naonekana kwenye videos, naweza nikatumia platform na kazi zangu zikawafikia watu wengi.
Okay, kitu wengi ambacho hawakijui, sijui mziki upunguze kidogo, sorry DJ.
Ili tusikilizane vizuri, okay?
Yeah, kitu wengi ambacho hawatakijui, mimi Mara ya kwanza nilipopata knowledge ya kutumia mtandao wa kijamii, nilipostiwa video yangu. Nakumbuka kipindi kile ilikuwa ni challenge ya Makulusa. Alinipost Diamond and then watu wakawa wanauliza nani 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 nani, and then akanitag. From there nilikuwa na followers kama 4,000 hivi. Ndo nikapata followers 10,000 within one week. I was like, ah, kumbe sasa hivi inabidi niwe na shoot video. So mi sikuanza kufanya videos nyimbo tu za Kitanzania. The next day unaona Yemi Alade amekupost, mtu fulani amekupost. Nilikuwa sina simu. Imagine nilikuwa natumia Tecno. Lakini nilikuwa niko lazima nitoke Kigamboni niende nitafute, nije huku mjini nitafute mtu mwenye simu nzuri anishoot, ni post na log in account na post, narudi nyumbani naendelea kusoma comment kwenye Tecno yangu. Nilikuwa nafanya hivyo every day, every day. Sa kuna kipindi nilikuwa nakaa Mbezi, natoka Mbezi namfuata videographer Kurasini. Nafuata videos, nafuata content kila siku. Mpaka watu walikuwa wanasema, "Hey, huyu dada ni anacheza tu. Yani kila siku yeye yani anapost tu." Kuna muda nacheza najifanya hata chokola kwenye majalala nacheza, imradi tu nipate content.
Yeah.
For me, content was everything. Yani kutengeneza content, nikikosa kitu cha kupost. Like kwa sasa hivi, okay, na simu yangu naweza nikakaa nikaenda set nikashoot video hata tano, nikikaa nimetulia hata siku 2 ndani najua nina uhakika nina content. But kuna vijana wengi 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 wana uwezo wa kufanya hizo vitu lakini hawana hiyo consistency. Siku ya kwanza umepost, unapata una followers 500. I mean viewers 500. Unasema, ah, vitu vyenyewe mbona haviendi? But you never know. You never know. As for me, huwa na join challenges za watu wengi TikTok kila siku. Kuna kipindi ilifika TikTok yangu ili bounce, nikasema so nafanyaje? Followers hawasogei. Unaanza kutafuta trending challenges ambazo zimeenda viral. Hivyo hivyo una force, una force, una shoot, unajigharamia and then content inaanza ku pick up, pick up. Ndio hiyo consistency ambayo unasema. The more unaendelea kupost content zako, hujui nani anaona, unazidi kupata wafuasi wengi.
Nice, nice. Oh yeah.
Ukiangalia now Nigeria, mtu ambaye anaongoza kwa followers wengi TikTok sio msanii, ni dancer. Unajua huyu dancer analipwa shilingi ngapi kuposti video yake moja TikTok? Over one, yani zaidi ya milioni 2 kuposti video hiyo moja.
Nice. Moja hiyo.
Why? Kwa sababu katumia mtandao vizuri, amepata following and now
Nice. Anaingiza mkwanja.
anaingiza mkwanja.
Bwana, shout out kwako. Turudishe mic kwa Chino. So bado tuko darasani na asante kwa wewe ambao unaendelea kututazama live kupitia Clouds TV. Hii ni new class ambayo tayari imezinduliwa kwa maana ya Cheza Mania. Tunapata elimu kwa wewe dance ambao unatazama sasa hivi eneo lolote, au kwa wote ambao tuko hapa na una talent ya kudance, kuna knowledge fulani inabidi uipate, na kuipata knowledge inabidi wawepo watu ambao wamefanikiwa kupitia kitu ambacho wanakifanya. Chino, narudi kwako. Uliona kwa Rich Mavoko ulidance lakini haukuridhika. Tukakuona pia kwa Marioo, wasanii wote ambao wanafanya vizuri, lakini ukasema kuna kitu nimekiona kupitia social media, lazima nikitumie, niweke consistency kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Wewe uliona ni idea ilikuja vipi? Tayari ulikuwa na wasanii wakubwa, ulikuwa unaweza kuonekana kupitia TV, lakini ukasema digital ipo, inabidi ni put consistency kuweza kufikisha ambacho nakifanya kwa watu wengi. Ilikuwa vipi kwa upande wako?
Naweza kusema mimi ndo mfano sio bora sana, kwa sababu kila mtu kafanya kwa ubora kwa wakati wake au kwa njia yake, au sio? Lakini ninajisemea mimi ni mfano bora kwa sababu wapo wengi ambao wanapitia ambacho mimi nimekipitia, si ndio? Kwa kumaanisha vipi? Ukimsikiliza Sister Angel ametoka mbali, lakini kilichokuja kumsaidia ni baada ya kupata nafasi kwa Diamond, si ndio? Mimi nimeanza na mzee wangu ambaye yuko hapa kushoto kwangu. Huyu ndo mzee alionichukua mimi niko mdogo, au sio bwana? Akanilea mpaka tukaingia tukiwa pamoja WCB, au sio? Kwa nini nasema mimi ni mfano bora? Naenda sasa sehemu maalum sasa. Mimi niliacha kwa mzee akiwa WCB. Nilimwambia tu mzee, mimi naacha kucheza, au sio? Naenda kuhangaika sehemu nyingine. Why? Sio kwamba alikuwa ananitesa au pengine kuna chochote nilichokuwa nakipitia, hapana. But niliheshimu love yake, nilipenda upendo wake na kunijulisha, kunikutanisha na kila mtu kwenye industry. Au sio? Malengo yangu yalikuwa makubwa zaidi. So niliona ule ni wakati sahihi zaidi ambao mimi nilikaa nikajifikiria, nikaona niweze kubadilika katika way nyingine, au sio bwana? Nikiwa niko sawa na mzee wangu, kwa sababu mwisho wa siku nilikuwa na familia kubwa nyuma na watu nyuma wengi wananiangalia.
Na yeye mzee wangu alipambana sana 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 kuninyanyua na kunifikisha pale nikiwa ambapo naweza kumfuata mtu yoyote na kumwomba msaada wote akanisaidia pasipo yeye kuwepo. So niliona hiyo inafaa na ni kubwa sana kwa maisha yangu. Naweza nikatoka nikaanza pia safari nyingine sasa ya mafanikio zaidi, kwa sababu mafanikio ya kwanza nilishayapata, au sio? Imagine natoka WCB na muaga Rich Mavoko. Huo ndo mfano wai sasa kwa vijana wengine, kwamba usiamini kwamba ili utoboe lazima ukapostiwe labda na Chino au Angel Nyigu akupe mchongo, au sio? Nikatoka pale ya moto nikaanza upya. Unajua nilikuwa nawaza kitu gani? Nilikuwa naamini time ipo. Time na subira ndo kila kitu katika safari yako. Hiyo ni kwa mtu yoyote, inabidi ulijue. Niliamini time ipo na inanibidi nitafute mtu lika langu, kwa sababu ukimzungumzia my brother ni tayari kanichukua yeye akiwa mkubwa sana. Kwa nilikuwa siwezi kufanya chochote, karibia kila kitu yeye ndo alikuwa ananifavor mimi. Mimi nilikuwa hakuna ninachokifavor kwake. Au sio? Kwa nilikuwa natamani mpate mtu nimfavor na mimi ili tunyanyuke, ili na mimi niwe naweza kumtumia kama yeye ambavyo alikuwa anaishi na rafiki zake ambao ametoka nao mbali, ambao ametoka nao tangu chini. Ndipo ilipokuja idea sasa ya kuanza kuasa na wasanii wadogo. Na walikuwa waniheshimu kwa sababu walikuwa waniona na Rich. Sio, unanielewa sasa? Madansa tunaelewana. Kwa nikaanza upya. Imeenda kwanza ikabuma. Ya pili Beka Flavour ikaishia katikati. Ela sometime hela. Ndio changamoto hizo tunazosema. Ya kwanza mwanangu Kayumba tumepata hela kidogo tu akanikimbia. Wa pili Beka Flavour aka change mind.
Okay. Hapo hapo Chino, samani kidogo na kukata.
Yes.
Narudi kwa kaka yetu Mavoko, kwa muda tumebakiwa nao mchache, tumpasie mic kidogo nikukate alafu tutarudi.
Yeah. Nitasahau sasa.
Okay. Kwa amezungumza point Chino hapo kwamba kuna wasanii amewataja alianza nao. Kuna wasanii ambao walikuwa wanafanya nao kazi, si ndio?
Yeah.
Lakini akaendelea na movement nyingine mpaka akaja kufanya kazi na wewe. Actually wewe ni msanii, so hii code lazima utakuwa uko nayo wewe.
Yeah.
Unakuta msanii unaanza kufanya kazi na dancer, let's say tunamchukulia Angel Benza, naye akiwa ni mdogo watu hawamfahamu. Na Chino, I mean, wewe mwenyewe umeanza kazi yako ya usanii, watu labda hawakufahamu. Lakini unakuta wewe unapush ambacho unakifanya afu baadaye unatemana na Angel Nyigu. Kwa hiyo tunaona wasanii wengi wale madensa ambao wameanza nao sio ambao wako nao mpaka sasa hivi.
Yeah. Kweli.
Mna push pamoja harakati, wewe unaendelea na muziki wako, lakini dancer tunamwacha pale. Yaani kiufupi hakuna consistency ya msanii na dancer ambao ameanza naye, kama ambavyo tumeona labda kwa Diamond wakati anaanza yupo na kina ndugu zetu kina nani, kina Mose Iyobo, mpaka sasa hivi wako pamoja.
Kweli.
Kwa wasanii iko tofauti, hakuna hiyo consistency. Wewe ni msanii, hiyo kodi unayo, sababu ni nini?
Siwezi kujua exactly sababu ni nini, lakini hata kipofu akianza kuona, yani akipata nafasi ya kuona, kitu cha kwanza kukitupa ni fimbo yake. Sijui unanielewa? Kipofu akipata nafasi ya kuona leo, kitu cha kwanza kukitupa ni fimbo yake ambayo ilimsaidia miaka yote kumwelekeza hapa pita, hapa pabaya, hapa pazuri. Kwa hiyo utakuwa unajaribu kunielewa. So tusiishi katika misingi hiyo. Tuheshimu watu ambao tunatoka nao chini kwenye way yoyote ile. Kugombana kupo. Wenyewe wanasema vikombe vinagongana makabatini. Kwa hiyo kuheshimiana ndio kitu muhimu, kwa sababu unajua dancing music is a vibe. Kwa hiyo kama tutakuwa hatuna ile ushirikiano wa kuheshimiana na kupendana, tunakosa hata hiyo vibe. Wanasema unanikata vibe. Sio, unanielewa? Kodi ya kuhusu ma artist na dancers kugombana, kuto kufika mbali, mara nyingi huwa wanajua wenyewe watu wanaoishi. Lakini mimi Chino nimeishi naye kama ndugu. Kwa hiyo haikumaanisha kwamba hatukuwahi kugombana au sikuwahi kugombana naye, lakini kitu kikubwa mimi naamini sana kwenye love, kwenye upendo ndo utaleta vitu vyote au utaleta vitu vingi. Yeah.
Okay. Chino tutarudi, tunamaliza na madam, alafu tuna burudani kidogo, darasa kidogo inabidi lipendeze, kuna burudani, si ndio? Madam Angel tunarudi kwako.
Okay.
Amezungumza pia, amesema fimbo, ameni kipofu akianza kuona fimbo anafanyaje? Ehe. Kwa hiyo kuna kitu ambacho na mtu, kuna picha unaipata. So binafsi nilikuwa najua kwamba Angel Nyigu huenda anaweza kuwa official dancer wa Zuchu, lakini ikawa tofauti. Tunamuona umejipa uwanja mkubwa Tunakuona kwa wasanii tofauti, which is a good thing. Kwako wewe, kwa hichi kitu ambacho unakifanya, unahisi ina afya kwenye tasnia ya dance? Kwa sababu Chino amezungumza, ametoka huku na huku, alafu Rich pia ametupitisha hapo kwamba kuna watu wanakuwa wanasahau kitu fulani. So ni wewe mwenyewe uliona nahitaji kufanya hichi kitu mwenyewe, kudeliver hichi ninachokifanya kwa kila msanii, au ni Zuchu mwenyewe aliona a mimi sihitaji hiyo, isihitaji hiyo kwangu? Ilikuwa vipi kwako?
Okay, kwanza kabisa kwa mtu ambaye anajua amenifuatilia mimi vizuri, anajua mimi ni mtu ambaye nilikuwa huru muda wote. Lakini kitu kikubwa ninachokifurahia nao, muziki umekuwa kama matabaka yanapungua hivi. Kila mtu anakuwa flexible kufanya kazi na mtu ambaye anahisi kwamba hayuko naye sawa. So mimi nilikuwa hivyo muda wote. Kama ukiwahi kuchunguza, nilikuwa nafanya sana kazi na wasanii wachanga ama wasanii ambao hawatoki Tanzania, ndio waliokuwa wanani approach mimi nilipokuwa na Zuchu ama nikifanya kazi na Diamond, nilipokuwa nafanya kazi na Harmonize, Rayvanny, wote. Wengi walikuwa wanani approach ni wachanga au wa nje. So kwa mimi sio kwamba nimeacha kufanya kazi na Zuchu. Sijaacha kufanya kazi na Zuchu. Kama kaka alivyosema, hamwezi mkakaa wote binadamu msigombane. Na sio kwamba tumegombana, ni misunderstanding tu ambazo zimetokea, ikatokea tu kwamba now you uko kwenye position ya kuchagua, unaweza kufanya kazi na mimi ama unaweza ukaenda, is up to you, lakini we are good. Tulionana, kila kitu kiko sawa. Lakini mimi ni mfanyakazi, you get. Kama kazi haziji na nyingine zinakuja, nitaziacha?
Oh yeah. Kwa kweli.
Siwezi kuziacha. So sio kwamba nimeacha kufanya kazi ama yeye ameniambia Angel acha kufanya kazi. Simu zikiita nitaenda, zisipoita napokea kazi nyingine.
Okay, asante Madam Angel, tutakuja kuendelea, niwasogeze kwenu kwa burudani kidogo kwa sababu muda umebaki ni mchache. Washindi wetu walikuwa ni Wanyabi Dancers, lakini pia walikuwa Tatanisha pamoja na Brotherhood. Kwa hiyo tunaweza tukasogea hapa, tunaanza na Tatanisha ambao ndio walikuwa ni washindi wa mwaka jana, kundi la pili.
Yeah.
Watuburudishe kidogo kwa hichi ambacho kinaendelea. It's all about new class ambayo darasa tumelipata, vitu vingi tumejifunza, na baada ya kurudi, tukirudi tena kwa walimu inabidi sasa tujue mambo ya mtonyo, kwa sababu at the end of the day lazima tupate pesa, si ndio?
Haya, simama kwanza Lolo, simama, umekaa sana.
Niwakaribishe Tatanisha, tusogee on stage.
Simama kwanza.